Tusifuatishe namna ya dunia hii. Kuna namna ya dunia hii iko kinyume na Mungu. Hayo ndio makuzi na malezi tuliyapata. Sasa tunataka tubadili mtazamo, tubadili kufikiri. Nini maana yake? Tumeshakuwa watakatifu tayari, lakini kwa sababu tumekuwa tukiona mambo maasi na maovu, mara nyingi akili zetu zinakataa kwamba sisi ni watakatifu. Tunajihukumu kwa yale ya jana, tunajihukumu kwa yale mazingira tuliyolelewa, tunajiona tu wenye dhambi bado kwa sababu ya mapungufu ya juzi na jana, kwa sababu tunachangamana na waovu, tunaishi na wasiomcha Mungu. Kwa hiyo dhamiri zetu na akili zetu huwa zinatushitaki na kutuambia hatuna utakatifu kwa Mungu. Neno linasema tugeuzwe nia zetu, yani tubadilishe kufikiri kwetu, tubadilishe mtazamo wetu, tukubali kwamba sisi tumeoshwa, tumetakaswa na damu ya Yesu, tumesamehewa dhambi. Kwa hiyo tuanze kufikiri sasa mambo ya mbinguni, tutafakari mambo ya haki, tuyatafute yaliyo juu, tukubali kwamba tumepata neema ya utakatifu, tumepata neema ya uokovu, na sasa sisi tu wana wa Mungu, raia wa mbinguni, tunayawaza yaliyo juu, tunayafikiri yaliyo juu, ijapo tunaishi katikati ya waovu, ijapo tunatembea kwenye dunia hii, lakini mtazamo wetu, namna ya kufikiri kwetu ni tofauti na dunia hii. Wao wanafikiria uchawi, sisi tunafikiria Injili. Wao wanafikiria dhambi, sisi tunafikiria utakatifu. Wao wanafikiria tamaa za mwili, sisi tunafikiria mapenzi ya Mungu. Tunapindua namna ya kufikiri, tunageuza namna ya mtazamo. Ijapo tunaishi kwenye dunia, lakini hatuenende sawa na dunia, hatuifuati dunia, tuko kinyume na mapenzi yake, tuko kinyume na kazi zake. Tunawaza kazi za mbinguni, tunatenda kazi za Mungu, tunafikiria yaliyo juu.